And we was touched by the needy children and the orphans.
Tulikuwa tunajaribu kutafuta watoto ambao ni mayatima na wenye uhitaji.
One woman wanted to give us her child. We should take it to Germany.
Mama mmoja akahitaji kutupatia mtoto wake twende naye Ujerumani.
It was not possible, but we knew something needs to happen to help the needy children and the orphans.
Haikuwezekana, lakini tuliangalia hitaji fulani la kufanya kwa ajili ya kitu hiki.
We did pray that God help them.
Tulisali sana Mungu aweze kuwasaidia.
And in the same time, our Tanzanian friends,
Na muda fulani ilikuwa na rafiki wa Tanzania,
they did pray, and God told them
na walisali sana, Mungu akawaeleza
to help the needy children and the orphans.
kuhitaji kuweza kusaidia watoto yatima.
So this is one vision in our hearts from our Tanzanians and the Germans.
Ni moja ya njozi ya sisi kufanya kitu hichi kati ya Tanzania pamoja na Ujerumani.
We have the same vision,
Tulikuwa na njozi moja,
black and white together
mweusi na mweupe kwa pamoja, kwa ajili ya njozi moja hiyo ya kusaidia.
for one vision. This was the birth of the World Changer.
Lazima pia hii iweze kubebwa na taasisi hii ya World Changer.
2016, we started with 5 orphans.
2016 tukaanza na yatima watano.
2018, we started with 7 students in college.
2017-18 tukaanza na watoto 7 chuoni,
Later, we had medical projects together with Anamed Tanzania.
lakini baadaye tukafanya mengi na makubwa kwa ajili ya Tanzania pia.
And now we prepare an emergency clinic together with partners like Resodoc.
Tunavyoendelea sasa tunaanzisha pia kliniki na mambo mengine makubwa tu kwa ajili ya hilo.
Of course, we tell our friends in Germany about the World Changer, and they are touched in the heart.
Tunawaeleza marafiki zetu kule Ujerumani kuhusu World Changer na moyo wao unaguswa sana.
We ask for donations and they give something.
Tunahitaji walau waweze kutoa kitu kwa ajili ya taasisi hii.
I know people in Germany, they have not much money, but
Tunajua Ujerumani hawana pesa nyingi sana,
they give a little bit to support the needy children.
wanaweza kutoa kidogo kwa ajili ya kuweza kusapoti kazi hii ya World Changer.
Some people collect in the churches some money.
Wakati mwingine watu wengine wanakusanya michango yao kupitia ndani ya kanisa.
Some people have a happy birthday party, but they don't want to have a gift, they want to have a donation for the work.
Wakati mwingine wengine wanafanya sherehe zile za siku ya kuzaliwa, lakini ile michango na zawadi zile basi wanazitoa kwa ajili ya kazi hii.
Of course, in the past we had problems of corona crisis and Ukraine war.
Tulikuwa na shida ya corona, nadhani wote tuliona
The people could not donate so much,
watu hawakutoa pesa nyingi,
but God is good.
lakini Mungu ni mwema.
So we can see here all this property.
Sasa hivi tunaona vitu na kazi yote hii inayofanyika hapa.
I want that we give now an applause to the donators in Germany, but it must loud so they can hear them.
Tunaweza kuangalia na kuweza kushangilia kwa ajili ya kazi hii ambayo tunafanyika kwa sasa.
Okay, thank you, donators in Germany.
Tunashukuru sana wafadhili wetu kutoka Ujerumani.
Coffee, give the coffee.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi.
Okay. So our aim is in future to become not dependent on German donations.
Lengo letu kwa baadaye sio kwamba tuweze kuitegemea sana Ujerumani,
That World Changer can stand alone.
lakini World Changer isimame yenyewe kama yenyewe kwa ajili ya kazi hii.
This is the aim. Please pray for it.
Hili ndio lengo ambalo tunaomba tuweze kuliombea kwa ajili ya hilo.
At the beginning, World Changer was like a small plant.
Mwanzo kabisa World Changer ilikuwa kama mmea mdogo sana,
But now World Changer is growing.
lakini sasa hivi World Changer inakuwa.
And we can see the first fruits of the World Changer plant.
Lakini tunaweza kuangalia matunda ya mwanzo kabisa ambayo kazi hii imefanyika hapa.
This is a plant, it grew in a climate of love.
Ni mpango ambao unakuwa kwa upendo.
A climate of love, respect, and the focus of the kingdom of God.
Upendo lakini na heshima, lakini na lengo kubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Without corruption and lies.
Ni uwezo kwamba mkubwa, hakuna kwamba kuna cha rushwa au nini, lakini kwamba ni uwezo wa kuweza kuona mbali.
If somebody asks me what is the secret of success,
Lakini mtu akiniuliza kwamba nini siri ya mafanikio haya,
I say Jesus Christ is our example.
mimi nitasema kwamba Yesu Kristo ndio muweza wa yote.
So today we see what happens if you follow the calling of God.
Leo tunaangalia kinachofanyika hapa kwa wito huu wa Mungu.
And I know one day World Changer will be a tree with many fruits.
Siku moja World Changer itakuwa ni mti mkubwa sana wenye matunda.
Through the World Changer, we want that orphans get an opportunity for a successful life.
Tuone watoto yatima na wenye mazingira magumu wanapata kitu kwa ajili ya World Changer Vision.
They should use their gifts and create healthy families.
Waweze kutumia karama zao na vipaji vyao kwa ajili na afya zao kwa ajili ya kuweza kukua zaidi.
Through the World Changer, young people should get a vocational training,
Kupitia taasisi hii ya World Changer watoto waweze kupata study.
because education is the main way out of poverty.
Elimu ndiyo kila kitu kinachoweza kumtoa mtu katika umaskini.
And the World Changer should be an example for other NGOs and projects in Tanzania.
World Changer iweze kuwa mfano wa taasisi kati ya taasisi ndani ya Tanzania.
So, my friends, I am very thankful to the team of World Changer.
So rafiki zangu, ninafurahi sana kuwa sehemu hii na kuwa timu hii ya World Changer.
The leadership and the staff and the students, you did a very good job.
Uongozi na taasisi kwa jumla unafanya kazi nzuri sana.
I appreciate very much.
Nimekubaliana na hilo na nimelipenda.
Also, I am thankful for the government and the churches and other friends.
Tunashukuru sana serikali, makanisa na wadau mbalimbali.
Thank you for your support.
Asante sana kwa sapoti yenu na kutunga mkono kwa hili.
And also I am thankful for the team of Weltbeweger in Germany
Asante na kwa taasisi hiyo kutoka Ujerumani,
and partners like Resordoc and others.
lakini pia na wadau mbalimbali ambao wanatuunga mkono kwa ajili ya hili.
And finally, I am very, very thankful for our God, Mungu.
Lakini mwisho wa siku naomba niweze kumshukuru Mungu.
He is the founder of the World Changer.
Yeye ndiyo muasisi wa World Changer.
He gave this wonderful idea in our hearts.
Ametupatia wazo hili kutoka ndani ya mioyo yetu
And he is blessing us with good people and enough resources.
na ametubariki sana kwa rasilimali mbalimbali za kutosha.
Such a wonderful project like World Changer, every time you can do it only with a team together.
Unaweza kuangalia jinsi inavyokuwa, lakini kwamba tunaitengeneza kama timu moja,
Not one person only.
sio kwamba ni mtu mmoja.
So let's go forward together.
Tuende pamoja mbele kwa pamoja,
Everybody of us can do something for this wonderful vision.
kila mmoja kati yetu aweze kufanya kitu kwa ajili ya World Changer,
I know God is calling you.
na imani kabisa kwamba Mungu ana wito pamoja na sisi.
I encourage you today,
Anatutia moyo siku hii ya leo,
be a world changer.
uwe sehemu ya World Changer, kuwa World Changer, uibadilishe dunia.
Hallelujah.
Haleluya.